Kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge na kwa niaba ya Watanzania wote, navipongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya ya kusimamia amani nchini, na nawashukuru pia Watanzania kwa kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejitahidi pia kuimarisha maadili, nidhamu na utendaji kazi serikalini. Kama tulivyoahidi, hatutakuwa na mzaha kwa viongozi na watumishi wazembe walioshindwa kufanya kazi kwa weledi, nidhamu, maarifa na uadilifu. Viongozi na watumishi wa namna hiyo walichukuliwa hatua za kinidhamu, ikiwemo kuwatumbua, kuwashusha vyeo na mishahara au kuwapa onyo kali. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, jumla ya watumishi 32,555 wamechukuliwa hatua mbalimbali, wakiwemo watumishi 15,508 ambao waliachishwa kazi kwa kukutwa na vyeti vya kugushi. Aidha, tulifuta ajira hewa 19,708 zilizokuwa zinaigharimu serikali kila mwezi kiasi cha shilingi bilioni 19.8. Hatua hii ilitoa fursa ya kuajiri watumishi wapya wenye sifa wapatao 74,173. Vile vile kufuatia hatua tulizochukua, tuliwapandisha vyeo watumishi 306,917 na kulipa madeni ya watumishi ya mishahara na yasiyo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 472.6. Ya kimshahara ni shilingi bilioni 114.5 na yasiyo ya kimishahara ni shilingi bilioni 358.1. Waheshimiwa wabunge, tulifanya haya kwa lengo la kulinda heshima ya wafanyakazi na kuleta nidhamu kwenye utumishi wa umma. Sambamba na kuimarisha nidhamu, serikali tulizidisha mapambano dhidi ya rushwa, uhujumu uchumi na ufisadi. Utakumbuka kuwa wakati nikizindua bunge hili niliahidi kuanzisha mahakama ya uhujumu uchumi. Mahakama hiyo ilianzishwa mwaka 2016 na mpaka sasa imepokea mashauri 407 ambapo mashauri 385 tayari yamesikilizwa. Na zaidi ya hapo, katika kupambana na adui rushwa, taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeweza kufungua mashauri 2256 ambapo mashauri 1926 tayari yametolewa uamuzi na serikali imepata ushindi kwenye mashauri 1013. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, pia TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 273.38 zikiwemo fedha walizokuwa wamedhulumiwa wakulima. Aidha, TAKUKURU imetaifisha fedha taslimu shilingi milioni 899, dola za Marekani milioni 1,191,651, euro milioni 4,301,399, nyumba 8 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.6, magari 5 yenye thamani ya shilingi milioni 126 pamoja na viwanja 5. Aidha, tumeweza kurejesha mali za serikali zilizochukuliwa na watu binafsi ama taasisi kinyume cha sheria, zikiwemo nyumba na majengo 98 ikiwemo Mbeya Hoteli, mashamba 23, viwanja 298, kampuni 3, magara 69. Vile vile kiasi cha fedha na mali Zimewekwa zuio zikisubiria kukamilika kwa taratibu za kisheria za utaifishaji ni shilingi bilioni 52.7, dola za Marekani milioni 55.8, euro milioni 4.3, magari 75, nyumba 41, viwanja 47 na mashamba 13. Ninawashukuru sana TAKUKURU kwa kazi nzuri waliofanya. Hii, Mheshimiwa Spika, bila shaka inaonyesha dhamira yetu isiyo na mashaka ya kupambana na rushwa na ufisadi. Na pongeza mihimili wa mahakama, TAKUKURU, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Jeshi la Polisi pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kufanikisha mapambano haya. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuipongeza Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kufanikisha kudhibiti na kuvunja mitandao ya biashara hiyo haramu. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, jumla ya tani 97.99 za bangi, tani 85.84 za mirungi, kilo 567.96 za heroin na kilo 23.383 za cocaine zimekamatwa pamoja na watuhumiwa 37,104. 37,104. Hatua hizi ndizo zilifanya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu UNODC mwaka jana kuipongeza nchi yetu ya Tanzania kwa kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya kwa 90%. Lakini niseme, waheshimiwa wabunge, mafanikio haya yasingepatikana kama pasingekuwa na sheria nzuri zilizopitishwa na bunge hili. Hivyo basi, kwa heshima kubwa nawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri mlioifanya. Nawashukuru pia Watanzania kwa ushirikiano waliotoa katika kukabiliana na biashara hii haramu ya madawa ya kulevya. Mheshimiwa Spika, wakati nikizindua bunge hili nilieleza kwa kirefu sana kuhusu kutoridhishwa kwangu na hali ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Hivyo basi, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejitahidi kushughulikia swala hilo kwa kusimamia uadilifu kwa watumishi waliopewa dhamana ya kukusanya mapato, kuimarisha sheria za kodi, mifumo, tehama na kupanua wigo wa walipa kodi, kupunguza misamaha na kuziba mianya ya ukwepaji kodi na kadhalika. Kutokana na hatua hizo, ukusanyaji wa mapato umeimarika. Mathalani, ukusanyaji wa mapato ya kodi kwa mwezi umeongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 mwaka 2015 hadi shilingi trilioni 1.3 hivi sasa. Na katika mwezi Disemba 2019 TRA ilikusanya shilingi trilioni 1.987, kiwango ambacho ni cha juu kabisa kuwahi kukusanywa kwenye historia ya nchi yetu. Kwa upande wa mapato yasiyo na kodi, nayo yameongezeka kutoka chini ya shilingi bilioni 688.7 mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi trilioni 2.4 mwaka 2018-19. Hali kadhalika mapato ya ndani ya halmashauri zetu nayo yameongezeka kutoka shilingi bilioni 402.66 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 661 mwaka wa fedha wa 2019. Hii imefanya mapato ya ndani kwa ujumla yaongezeke kutoka shilingi trilioni 11.0 mwaka 2014-15 hadi shilingi trilioni 18.5 mwaka wa fedha wa 2018-19. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuongeza ukusanyaji wa mapato, tumedhibiti matumizi ya fedha za serikali kwa kuzuia au kupunguza safari za nje zisizo za lazima, semina, washa, makongamano, matamasha na udanganyifu kwenye manunuzi. Aidha, tulipitia upya muundo wa serikali ili kuongeza ufanisi na kubana matumizi yasiyo ya lazima. Katika zoezi hilo tuliweza kupunguza idadi ya wizara kutoka 29 hadi 22, na pia tuliunganisha taasisi, idara na vitengo mbalimbali. Vile vile tumepitia miundo ya wizara, taasisi na idara zinazojitegemea 116 na kufanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 17.4. Tumeunganisha pia mifuko ya hifadhi ya jamii kutoka mitano kuwa hifadhi ya jamii miwili kwa lengo hilo hilo la kuongeza ufanisi na kupunguza gharama za uendeshaji. Mabadiliko haya, Mheshimiwa Spika, yalifanyika baada ya kupata baraka za bunge hili tukufu. Hivyo nina haki kabisa ya kusema asanteni sana waheshimiwa wabunge. Bila ninyi haya yote yasingefanyika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya kuongezeka kwa mapato na kudhibiti matumizi, serikali iliweza kuongeza bajeti ya maendeleo kutoka wastani wa asilimia 26 hadi asilimia 40. Hii ndiyo imetuwezesha kuboresha huduma mbalimbali za jamii na kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Kwa upande wa huduma za jamii, tumepanua wigo na kuboresha upatikanaji wa huduma za elimu, afya pamoja na maji. Kwenye elimu, Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, tulianza kutoa elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari, ambapo mpaka mwezi Februari 2020 tulikuwa tumetumia shilingi trilioni 1.01 kugharamia. Lakini mbali na kutoa elimu bure, tumeongeza idadi ya shule za msingi kutoka 16,899 mwaka 2015 hadi 17,804 mwaka huu 2020. 2020. Vile vile tumekarabati shule kongwe za sekondari. Tumekarabati shule 73 kati ya shule 89. Tumejenga mabweni 253 na nyumba za maabara 227. Aidha, tumetoa vifaa vya maabara patavyo 2956 na tumepunguza kiasi kikubwa cha tatizo la uhaba wa madawati ambapo idadi yake imeongezeka kutoka madawati 3,024,311 mwaka 2015 hadi kufikia madawati 8,095,207. Ongezeko hili ni sawa na kuongezeka kwa asilimia 200. Kwa upande wa vyuo vya ualimu tumekarabati vyuo 18. Tumejenga upya vyuo viwili vya Mrutunguru na Kabanga, na hali kadhalika tumepeleka kompyuta 1550 kwenye vyuo vyote 35 vya ualimu. Lengo ni kuimarisha ufundishaji wa masomo ya TEHAMA. Kuhusu ngazi nyingine za elimu, tumeongeza vyuo vya ufundi VETA kutoka 672 mwaka 2015 hadi 712 mwaka 2020. Na pia tumekarabati na kuboresha vifaa na miundombinu ya kufundishia katika vyuo 54 ya Maendeleo ya Wananchi FDC. Vile vile tumejenga hosteli, kumbi za mihadhara, mabwaro ya chakula na maktaba kwenye vyuo vikuu. Tumeongeza pia bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 348.7 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 450 mwaka huu wa fedha wa 2019-20. Kutokana na hatua hizo, uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza umeongezeka maradufu kutoka wastani wa wanafunzi milioni 1 mwaka 2015 hadi kufikia milioni 1.6 hivi sasa. Aidha, idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne imeongezeka kutoka milioni 1,648,359 mwaka 2015 hadi milioni 2,185,037. Idadi ya wanafunzi wa VETA nayo imeongezeka kutoka 117,067 mwaka 2015 hadi 226,767 mwaka wa 2020. Na idadi ya wanafunzi wa vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC imeongezeka kutoka 6,697 na 93 mwaka 2016-17 hadi 9,736 mwaka 2018. Kwa upande wa vyuo vikuu, idadi ya wanafunzi wanaojiunga mwaka wa kwanza imeongezeka kutoka 65,064 mwaka 2015 hadi 87,813 mwaka 2020. Na wenye kupata mikopo nao wameongezeka kutoka 98,300 mwaka 2014-15 hadi 130,883 mwaka 2019-20. Kwa taarifa hii, waheshimiwa wabunge, naamini itakuwa sijakosea nikisema kazi kubwa imefanyika kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya afya tumeongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya 1769 zikiwemo zahanati 1198, vituo vya afya 487 ambavyo ninyi waheshimiwa wabunge ni mashahidi katika majimbo yenu, hospitali za wilaya 71, hospitali za mikoa 10, ikiwemo hospitali ya mkoa wa Mara ambayo ni Mwalimu Nyerere Memorial Hospital ambayo ujenzi wake ulikwama tangu miaka ya 1970. Vile vile waheshimiwa, tumejenga hospitali za rufaa za kanda tatu. Hii imefanya vituo vya kutolea huduma za afya kuongezeka kutoka 7,014 mwaka 2015 hadi kufikia 8,783 hivi sasa. Zaidi ya hapo, waheshimiwa wabunge, tumeajiri watumishi wa afya wapya wapatao 14,479 wakiwemo madaktari 1,000 walioajiriwa hivi karibuni. Hii imeongeza idadi ya watumishi wa afya nchini kutoka 86,152 mwaka 2015 hadi 100,631 mwaka 2020. Tumeimarisha pia upatikanaji wa dawa, vifaa tiba, ambapo tuliongeza bajeti yake kutoka shilingi bilioni 31 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 270 hivi sasa. Na pia tumenunua na kusambaza magari ya kubebea wagonjwa ambulance 117. Vile vile tumefanikiwa kusomesha madaktari bingwa 301 ambao wamewezesha Kuimarisha matibabu ya kibingwa nchini hususan kwa magonjwa ya moyo, masikio, figo, mifupa, bongo, kansa na kadhalika. Kutokana na hatua hizo, idadi ya akina mama wanaojifungua kwenye vituo vya kutolea huduma za afya imeongezeka kutoka asilimia 64 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 83 hivi sasa. Vifo vya watoto wachanga wenye chini ya siku 28 vimepungua sana kutoka wastani wa vifo 25 hadi wastani wa vifo 7 kwa kila vizazi hai 1000. Na idadi ya rufaa kwenda nje ya nchi nazo zimepungua kwa asilimia 95. Aidha, kutokana na kuimarishwa kwa matibabu ya kibingwa, baadhi ya wagonjwa kutoka mataifa jirani wameanza kuja kutibiwa nchini, hususani magonjwa ya moyo, na hii inadhihirisha kuwa tumefanya kazi kubwa sana katika kuboresha na kuimarisha sekta ya afya nchini. Ninyi waheshimiwa wabunge ni mashahidi. Mheshimiwa Spika, kuhusu maji tumetekeleza miradi 1423 ambapo miradi 1268 ni ya vijijini na miradi 155 ni ya mjini. Miongoni mwa miradi mikubwa inayoendelea kutekelezwa ni wa kutoka maji Ziwa Victoria kwenda Nzega, Tabora na Igunga. Mradi wa maji wa Arusha pamoja na mradi wa kupeleka maji kwenye miji 28 nao unatekelezwa kwa gharama ya shilingi trilioni 1.2. Miradi mingine ya maji ilielezwa vizuri kwenye hotuba ya waziri wa maji wakati akiwasilisha bajeti yake. Na kutokana na jitihada zilizofanyika, upatikanaji wa maji safi na salama vijijini umeongezeka kutoka asilimia 47 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 70.1 mwaka 2020. Na kwa maji mijini nako kumeongezeka kutoka asilimia 74 mwaka 2015 hadi asilimia 84 mwaka 2020. Tumeimarisha pia huduma za mawasiliano hususan kwa kuboresha usikivu wa simu kutoka asilimia 79 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 94 mwezi Disemba 2019. Aidha, idadi ya watumiaji wa simu za mkononi pamoja na watumiaji data imeongezeka maradufu, na hali hiyo imechangiwa zaidi na kupungua kwa gharama za kupiga simu kwa dakika moja kutoka shilingi 267 kwa mwaka 2015 hadi shilingi 40 tu hivi sasa. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita tumefanikiwa kufufua shirika letu la simu la TTCL ambalo lilikuwa limekufa, pamoja na kuongeza hisa zetu kwenye kampuni ya Airtel hadi kufikia 49. Huu ni ushahidi mwingine kwamba kazi tuliyotumwa na Watanzania tumeifanya kikamilifu. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, mbali na kuboresha huduma za jamii, tumetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hususan katika ujenzi, uchukuzi, nishati ya umeme, na tumekamilisha ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 3500 kwa kiwango cha lami, na hivyo kuifanya nchi yetu iwe na kilomita takriban 13,000 za barabara za lami. Barabara nyingine zenye urefu wa zaidi ya kilomita 2000 zinaendelea kujengwa Aidha, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tumejenga barabara za juu, yani flyovers na interchange. Na hizi tumeanza na kuzijenga kwa Dar es Salaam ili kupunguza tatizo la msongamano wa magari, na pia tumekamilisha ujenzi wa madaraja makubwa 13 ikiwemo daraja la Nyerere Kigamboni, daraja la Magufuli kule Mto Kilombero, pamoja na daraja la Sibiti. Na wakati huo huo ujenzi wa madaraja mengine makubwa unaendelea likiwemo daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2, daraja la Sarenda lenye urefu wa kilomita 1.3 pamoja na daraja la Wami lenye urefu wa mita 513.5. Kwa ujumla, katika awamu hii hakuna mkoa au wilaya ambayo haikupatiwa fedha za kujenga barabara za lami. Makao makuu ya mikoa na baadhi ya makao makuu ya wilaya sasa yameendelea kumerameta kwa lami na taa za barabarani. Hata wewe Mheshimiwa Spika ni mashahidi, hapa Dodoma miaka 5 iliyopita barabara hazikuwa hivi, hata taa za barabarani zinawamulika mpaka watani zangu Wagogo. Na ahadi yetu ambayo napenda niitoe ni kuhakikisha tunaiunganisha mikoa kwa barabara za lami, na hiyo ahadi inaendelea kutekelezwa kwa asilimia kubwa. Kwa mfano, katika mkoa wa Rukwa, Katavi na mkoa wa Katavi hadi Tabora na Singida Tabora na Tabora Kigoma na Kigoma Kagera, nayo inaendelea kuunganishwa kwa barabara za lami. Nitoe mfano tu, barabara ya Mpanda hadi Tabora yenye jumla ya kilomita 359, makandarasi wane wapo wanaendelea kujenga kwa kiwango cha lami. Ni matumaini yangu waziri ataendelea kuisimamia hata kama ataendelea kuomba kura kule, lakini barabara hii lazima ikamilike mapema kwa kiwango cha lami. Barabara ya Manyoni Tabora palikuwa pamebaki kilomita 85 kati ya Nyaua na Chaya, lakini naambiwa kandarasi amebakiza kilomita 27 tu ili barabara hii nayo ikamilike kwa kiwango cha lami. Lakini barabara ya kutoka Mpanda kwenda Kigoma na kutoka Kigoma hadi Nyakanazi nazo zinaendelea kujengwa kwa kiwango cha lami, na ushahidi wanao waheshimiwa wabunge na wananchi, kwa sababu wanawaona makandarasi katika maeneo hayo. Kwa hiyo nina haki, Mheshimiwa Spika, ya kuwapongeza wabunge wote kwa kusimamia kazi nzuri katika maeneo yao, kwani kazi zao wamezifanya. Mheshimiwa Spika, sambamba na kujenga barabara, tunakamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro yenye urefu wa kilomita 300 na ujenzi wa awamu ya pili kutoka Morogoro hadi Makutopora umbali wa kilomita 422 umefikia asilimia 30. Miradi hii miwili, Mheshimiwa Spika, inagharimu shilingi trilioni 7.062 na fedha zote zinatolewa na serikali kwa asilimia 100. Ujenzi wa sehemu ya Mwanza Isaka hadi Dodoma ipo kwenye maandalizi na yenyewe nina uhakika hivi karibuni tutaitangaza ili nayo ianze kujengwa na sehemu zingine zitafuatia. Mheshimiwa Spika, tumekarabati pia reli za zamani. Kwa mfano kutoka Dar es Salaam hadi Isaka kilomita 970, na hali kadhalika tumefufua usafiri wa reli ya Dar es Salaam, Tanga, Moshi hadi Arusha.
Ambao usafiri huu ulisimama kwa takribani miaka 20. Lakini katika kipindi cha miaka 5 tumefanikiwa kurudisha tena usafiri. Nina uhakika ndugu zangu Wapare na Wachaga wa kina Bwasheshi Ningape Sao Shonkorentiani sasa watafaidi kwa kusafiri kwenye treni. Na Mheshimiwa Mbatia sasa anaweza akawa anatumia treni kwenda Moshi badala ya kutumia gari. Huu ni uthibitisho kuwa kazi kubwa imefanyika. Na kwa upande wa usafiri wa maji, hivi sasa tunafanya upanuzi wa bandari zetu kuu za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga. Vile vile tumeboresha usafiri wa maji kwenye maziwa yetu makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa kwa kuboresha bandari zake pamoja na kujenga na kukarabati meli. Kwenye ziwa Victoria kwa mfano, tumekarabati meli 5, MV Victoria, MV Butiama, MV Clarias, MV Umoja na MV Wimbi. Na tunaendelea na ujenzi wa meli mpya kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu, itakayokuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400. Kwenye ziwa Victoria pia tumejenga chelezo kubwa kuliko zote katika ziwa Victoria kwa ajili ya kujenga na kukarabati meli. Kwa upande wa ziwa Tanganyika tumekarabati meli ya mafuta ya MT Sangara na tupo mbioni kuanza ukarabati wa MV Liemba. Kwenye ziwa Nyasa tumejenga meli mpya ya kubeba abiria 200 na mizigo tani 200. Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba wenzetu kule Zanzibar wamenunua meli kubwa mbili kwa ajili ya kutoa huduma katika bahari ya Hindi. Nampongeza sana Mheshimiwa Dr. Shein na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Spika, katika mipango ya baadaye tuna mpango wa kujenga meli mpya kwa ajili ya kutoa huduma kati ya bandari ya Mtwara na nchi ya Komoro na kati ya bandari ya Kalema na Kalemie nchini DRC. Tunataka magari na mizigo inayosafirishwa kutoka kwenye bandari yetu isihangaike kupita kwenye nchi jirani, iende moja kwa moja mpaka DRC. Na nina uhakika tutakuwa tumejenga uchumi wetu mkubwa kwa kuunganisha nchi hizi mbili. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Spika, tumejenga vivuko vipya na kukarabati vivuko vya zamani vipatavyo 17. Kuhusu usafiri wa anga, tumekamilisha ujenzi wa jengo jipya la abiria, yani Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tunaendelea na upanuzi wa viwanja vya kimataifa vya Kilimanjaro na Abedi Amani Karume kule Zanzibar. Vile vile ujenzi wa viwanja vingine 11 upo katika hatua mbalimbali, na tupo mbioni pia kumpata mkandarasi wa kujenga kiwanja kikubwa sana hapa Dodoma cha Msalato, ambapo fedha zipo, lakini pia tutajenga barabara ya kilomita 110 ya njia 4 inayozunguka hapa hapa Dodoma. Tumekamilisha pia ujenzi wa rada Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza na kule Songwe Mbeya ujenzi wake unakaribia kukamilika. Sambamba na hilo, tumefufua shirika letu la ndege la ATCL.
Kwa kununua ndege mpya 11, ambapo ndege 8 tayari zimewasili na zile zingine zinaendelea kutengenezwa, na hii imeongeza idadi ya wasafiri wa anga nchini kutoka milioni 4.8 mwaka 2015 hadi wasafiri milioni 5.8 mwaka wa 2018-19. Na faida nyingine ya kuwa na ndege tumeiona katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa korona, ambapo kwa kutumia ndege zetu tumeweza kuwarejesha Watanzania wenzetu waliokuwa wamekwama nchi mbalimbali ikiwemo India. Kama tusingekuwa na ndege zetu, ingekuwa vigumu kuwarejesha Watanzania hao. Ukiachilia mbali uimarishaji wa miundombinu ya usafiri, tumeboresha upatikanaji wa nishati ya umeme. Tumekamilisha mradi wa Kinyerezi tu ambao umetuongezea megawatts 240 na tunakaribia kukamilisha upanuzi wa mtambo wa Kinyerezi 1 utakaozalisha megawatts 325 kutoka megawatts 150. Lakini muhimu zaidi, tumeanza kutekeleza mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere kwenye bonde la mto Rufiji. Mradi huu ulipigwa vita sana, lakini tumefanikiwa, na gharama ya mradi huu ni trilioni 6.5 na fedha zote zinatolewa na Watanzania. Utakapokamilika mradi huu utazalisha megawatts 2115 ambazo sio tu zitatuhakikishia umeme wa kutosha na wa gharama nafuu, lakini pia utatusaidia kukabiliana na tatizo la uharibifu wa mazingira unaosababishwa na matumizi mabaya ya kuni na mkaa. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kutekeleza miradi mingine kwa kutumia vyanzo mbalimbali ikiwemo maji, gesi asilia, jua, upepo na kadhalika. Aidha, tumekamilisha miradi mikubwa ya kusafirisha umeme ikiwemo mradi wa Iringa, Shinyanga, Makambako, Makambako Songea, Lindi Mtwara na kadhalika. Pamoja na kuendelea kutekeleza mradi wa kupeleka umeme vijijini ambapo tumeongeza idadi ya vijiji vilivyofikishiwa umeme kutoka vijiji 2018 mwaka 2015 hadi vijiji 9,112. Hadi vijiji 9,112 mwezi Aprili 2020, na nchi yetu ina vijiji 12,268. Hivyo tumebakiza vijiji 3,156 tu. Tukichaguliwa hatutaweza kushindwa vijiji hivi vitatu tu. Mheshimiwa Spika, kutokana na hatua tulizozichukua, idadi ya watumiaji wa umeme energy access imeongezeka kutoka asilimia 35 hadi asilimia 85. Na hii imechagizwa sana na ushushaji wa gharama za kuunganisha umeme kutoka shilingi 177,000 hadi shilingi 27,000 tu. Mheshimiwa Spika, matukio mengine tuliyoyapata kwenye sekta ya nishati ni kupunguza tatizo la kukatika katika kwa umeme. Katika kipindi chote cha miaka mitano, nchi yetu haikuwahi kuingia gizani. Zaidi ya hapo, tumeokoa kiasi kikubwa cha fedha kwa kuzima mitambo ya kuzalisha umeme ya mafuta. Kwa mfano, Kwa kuzima mitambo ya IPTL, Aggreko na Symbion tumeokoa shilingi bilioni 719 kwa mwaka. Na hii ndiyo imesaidia TANESCO sasa ianze kujiendesha yenyewe. Mheshimiwa Spika, wakati nikizindua bunge hili, nakumbuka niliahidi kuwa serikali ya awamu ya tano ingeendelea na jitihada za awamu zilizotangulia za kukuza uchumi pamoja na kukabiliana na matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira. Hivyo basi, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kutekeleza ahadi hiyo, hususan kwa kukuza sekta zetu kuu za uchumi na uzalishaji ikiwemo viwanda, kilimo, biashara, madini pamoja na utalii. Kuhusu viwanda, Mheshimiwa Spika, tumejenga viwanda vipya 8,477 ambapo vikubwa ni viwanda 2,000, vikubwa ni viwanda 201, vya kati ni 460, vidogo ni 3,406 na vidogo sana ni 4,410. Hii imeongeza idadi ya viwanda nchini kutoka viwanda 52,633 mwaka 2015 hadi viwanda 61,110 mwaka 2020. Viwanda vipya vilivyojengwa vimeisaidia kuifanya nchi yetu kujitosheleza kwa baadhi ya bidhaa ikiwemo saruji, nondo na bati. Aidha, viwanda vipya vimezalisha ajira 482,601. Sambamba na kujenga viwanda, tumeendelea kuweka mkazo kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Spika, sekta hii bado ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu. Inachangia takriban asilimia 25 ya fedha za kigeni, asilimia 30 ya pato la taifa, asilimia 65 ya malighafi za kiwandani na asilimia 70 ya ajira zote nchini. Lakini pia inachangia asilimia 100 ya mahitaji yetu ya chakula. Hivyo basi, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeendelea kuipa kipaumbele sekta hiyo na tumeongeza upatikanaji wa pembejeo na zana za kilimo ikiwemo mbegu bora, mbolea, viuatilifu na matrekta. Tumeongeza uzalishaji wa miche ya mazao ya kimkakati. Tumejenga na kukarabati skimu za umwagiliaji, vihenge vya kuhifadhi mazao. Tumefufua masoko ya mazao, tumetafuta masoko na tumeimarisha vyama vya ushirika. Vile vile tumeongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta milioni 1.4 mwaka 2015 hadi hekta milioni 5 mwaka 2020. Na hii imesaidia sana kupunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Tumejenga mabwawa mapya 104. Tumeongeza idadi ya ng'ombe waliohamishwa kutoka 105,000 mwaka 2015 hadi 514,700 mwaka 2020. Tumetoa chanjo ya mifugo na kusambaza dawa za kuogeshea mifugo. Tumeimarisha pia ulinzi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi, kuanzisha kanda kuu tatu za Ziwa Victoria, Tanganyika na Pwani, pamoja na kudhibiti matumizi ya zana za haramu. Mheshimiwa Spika, nakumbuka kuna wakati waziri wa uvuvi wa mifugo Mheshimiwa Mpina alikuwa akitembea na rula hadi kwenye migahawa. Lakini hii ilikuwa ni katika kazi ya kuhakikisha tunapata mafanikio haya ambayo tumeyapata. Zaidi ya hapo, tumehamasisha na kufanikiwa kuongeza idadi ya wafugaji samaki kutoka 18,843 mwaka 2015 hadi 26,474 mwaka 2020. Tumeongeza idadi ya mabwawa kutoka 22,545 hadi 26,445. Vizimba vya kufugia samaki fish cages kutoka 109 hadi 431. Na uzalishaji wa vifaranga kutoka vifaranga milioni 890,000 hadi vifaranga 14,531,487. Sambamba na hayo, mwaka 2017 tulizindua mpango wa pili wa maendeleo ya kilimo ASDP 2 wenye malengo wa kukifanya kilimo chetu kuwa cha kisasa na cha kibiashara na chenye tija. Vile vile tumeongeza mtaji Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kwa shilingi bilioni 208 kupitia mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Serikali pia imeipatia TADB dola za Marekani milioni 25 sawa na shilingi bilioni 57.8 ili kuendesha mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo wadogo wenye lengo la kuchagiza mabenki na taasisi za fedha kuongeza utoaji wa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo na makampuni madogo na ya kati ya kilimo. Hii ina maana kuwa katika kipindi cha miaka mitano iliyopita serikali imeipa TAB shilingi bilioni 324.8 na hivyo kuiwezesha benki hiyo kutoa mikopo ya moja kwa moja kwa wakulima, wafugaji na wavuvi yenye thamani ya shilingi bilioni 166.9 kwa riba nafuu. Kutokana na hatua hizi, mafanikio makubwa yamepatikana. Mathalani, uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka milioni 15,528,820 mwaka 2015-16 hadi tani milioni 16,891,974 mwaka wa 2018-19. Mahitaji yetu ya chakula kwa mwaka ni chini ya tani milioni 14. Kwa upande wa mazao ya biashara, uzalishaji umeongezeka kutoka tani 796,502 hadi tani milioni 1,144,163.1. Kwenye uvuvi, sangara kwenye ziwa Victoria wameongezeka kutoka tani 417,936 mwaka 2016 hadi tani 816,964 mwaka 2020. Na urefu wa sangara umeongezeka kutoka wastani wa sentimita 16 hadi sentimita 25.2. Na hivyo samaki wetu kuanza kuhitajika kwa kiasi kikubwa katika soko la Ulaya. Na ninyi ni mashahidi waheshimiwa wabunge, ndege zimeanza kuja Mwanza na kubeba samaki wetu kwa ajili ya kupeleka nje. Na kwa kuzingatia hilo, mauzo ya samaki nje ya nchi yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 379 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 692 mwaka 2019. Haya siyo mambo madogo, Mheshimiwa Spika. Kwa lengo la kukuza uchumi, pia tumeendelea kuboresha mazingira ya biashara na utekelezaji wa nchi, ikiwemo kuanza kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira. Na haya mazingira ni mazingira yetu ya biashara nchini kwa kutumia blueprint na kuanzisha wizara maalum ya uwekezaji iliyopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tumefanya marekebisho ya sheria mbalimbali na kupunguza urasimu katika kutoa vibali na pia kufuta tozo za zenye kero 173, ambapo tozo 114 zinahusu sekta ya kilimo na uvuvi na mifugo na tozo 54 za sekta nyingine mbalimbali, na tozo 5 zilikuwa zinatozwa na wakala wa usalama na afya mahali pa kazi. Kutokana na hatua hizo, Mheshimiwa Spika, mafanikio makubwa yamepatikana kwenye nyanja za biashara na uwekezaji. Biashara yetu nje Imeongezeka kutoka shilingi trilioni 11.5 mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi trilioni 16.6 mwaka 2018-19. Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba Tanzania imekuwa na ulali chanya wa mauzo ya bidhaa kwenye masoko ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mfano, kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoka mwaka 2015 hadi 2018 Tanzania imekuwa na ulali chanya wa mauzo ya bidhaa kwa wastani wa dola za Marekani milioni 288.04. Na kuhusu uwekezaji, kituo chetu cha uwekezaji kimesajili miradi mipya 1307 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 14 na 607 na zaidi ya shilingi trilioni 30, na itakayopatikana itatoa ajira 183,503. Mheshimiwa Spika, kwenye sekta ya madini mageuzi makubwa sana yamefanyika, ikiwa ni pamoja na kuanzisha wizara mahususi ya madini, kudhibiti utoroshaji na usafirishaji wa madini ghafi nje ya nchi, kuanzisha masoko ya madini kwenye kila mkoa na kuongeza ushiriki wa wafanyabiashara wetu wadogo kwenye minyororo wa uchumi wa madini na kuwafutia ama kuwapunguzia viwango vya kodi. Zaidi ya hapo na muhimu zaidi, mwezi Julai 2017 tulipitisha sheria ya kulinda rasilimali za taifa, The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017, ikiwemo madini. Na kushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika pamoja na waheshimiwa wabunge wote kwa kupitisha sheria hii muhimu sana kwa taifa letu. Kwa hakika mmeingia kwenye vitabu vya historia ya nchi yetu, na ninaamini vizazi hadi vizazi vitawakumbuka kwa kazi hii kubwa mliofanya chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Spika. Kupitishwa kwa sheria hiyo ndiko kumewezesha kwa mara ya kwanza Watanzania kumiliki rasilimali zao kwa nguvu za kisheria. Na sheria hiyo pia ndiyo imefanikisha kuanzishwa kwa kampuni ya Twiga Mineral Company ambayo serikali yetu inamiliki hisa asilimia 16 na kampuni ya Barrick asilimia 84. Na hali kadhalika kutolewa kwa malipo ya fidia ya dola za Marekani milioni 100 kati ya dola milioni 300 ambazo kampuni ya Barrick ilikubali kutulipa. Napenda pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa kuunda kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza utoroshaji wa madini ya Tanzanite ambayo nayo ilitoa ushauri wa kujenga ukuta wa kilomita 25 katika mgodi wa Mererani ambao sisi serikali kwa sababu ni wasikivu tuliujenga kwa haraka sana. Kutokana na hatua Mheshimiwa Spika, kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa, sekta ya madini sasa imeanza kukua kwa kasi kubwa, ambapo mwaka jana 2019 iliongoza kwa ukuaji kwa asilimia 17.7 ikifuatiwa na ujenzi asilimia 14.1. Aidha, mapato yatokanayo na madini nayo yameongezeka. Mathalani, kwenye mwaka wa fedha wa 2018-19 zilikusanywa shilingi Bilioni 346 kutoka shilingi bilioni 194 mwaka 1916-17. Kwenye mwaka huu wa fedha wa 2019-20 tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 470, ambapo mwezi wa Aprili 2020 pekee, licha ya kuwepo kwa tatizo la ugonjwa wa korona, tumekusanya shilingi bilioni 58. Haijawahi kutokea kiwango cha juu kabisa tulichowahi kukusanya kwa mwezi ilikuwa ni shilingi bilioni 43. Haya yametokana na kupitishwa kwa sheria mliopitisha ninyi waheshimiwa wabunge. Hongereni sana. Mafanikio mengine tuliyoyapata, Mheshimiwa Spika, ni kwenye sekta ya madini ni kutolewa kwa leseni 221 za uchenjuaji madini, leseni 4 za uyeyushaji madini smelting, na leseni 4 za usafirishaji madini refining. Vile vile tumetenga hekta 38,567 kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo na kuwapatia mafunzo wachimbaji wadogo wadogo 10,338. Kwa ujumla hivi sasa wachimbaji wadogo wadogo hawabugudhiwi. Mtakumbuka zamani wachimbaji wadogo wadogo waliendesha shughuli zao kama wakimbizi. Sisi tukasema hatutaki kuona wananchi wetu wakiwa wakimbizi ndani ya taifa lao. Na kweli kwa hatua tulizochukua tumeweza kujenga heshima kwa wananchi kwa kuwawezesha kutengeneza maisha yao bila bugdha. Mheshimiwa Spika, kuhusu utalii tumechukua hatua mbalimbali za kukuza sekta hiyo, ikiwemo kuanza kutekeleza mpango wa utekelezaji wa utalii nyanda za kusini, kuanzisha hifadhi mpya 5, hifadhi ya Nyerere, hifadhi ya Chato Burigi, hifadhi ya Ibanda Kyerwa, Rumanyika na Karagwe, na kuongeza jitihada za kutangaza vivutio tulivyo navyo kimataifa, ikiwemo kuanzisha channel maalum ya utalii ya televisheni ya taifa. Aidha, kama tulivyoahidi, tumezidisha mapambano dhidi ya ujangili kwa kuanzisha jeshi usu na hivyo kusaidia kuongezeka kwa idadi ya wanyama waliokuwa kwenye hatari ya kutoweka kama vile faru na tembo. Mathalan, idadi ya faru imeongezeka kutoka 162 mwaka 2015 hadi 190 mwaka 2019. Tembo nao wameongezeka kutoka 43,330 mwaka 2014 hadi tembo 51,299 mwaka 2019. Kufuatia hatua hiyo, idadi ya watalii na mapato yameongezeka. Kwa mfano, mwaka 2019 tulipokea watalii 1,510,151 kutoka watalii 1,137,182 mwaka 2015. Aidha, mapato yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.9 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 2.6 mwaka 2019. Kama isingekuwa tatizo la kuibuka kwa janga la corona, naamini mwaka huu pia idadi ya watalii na mapato yake yangeongezeka maradufu. Mheshimiwa Spika, sekta nyingine ambayo haijasemwa sana lakini kwa sasa ina mchango mkubwa kwenye uchumi wetu ni sanaa na utamaduni. Kwa mujibu wa taarifa za hali ya uchumi ya mwaka 2018, shughuli za sanaa na burudani ziliongoza kwa ukuaji mwaka 2018, ambapo sekta hii ilikuwa kwa asilimia 13.7 na kwa mwaka 2019 ilishika nafasi ya tatu kwa ukuaji wa asilimia 11.2.
Hongereni sana wasanii wetu mbalimbali, hususan wa Bongo Flava, filamu, michezo mbalimbali, mpira na kadhalika. Kazi zenu sio tu zinaburudisha na kuchangia ukuaji uchumi, lakini pia zinaitangaza nchi yetu kimataifa. Na katika hilo naipongeza sana timu yetu ya taifa ya soka ambayo baada ya takriban miaka 39 kupita, hatimaye mwaka jana wa 2019 ilifanikiwa kufuzu kushiriki fainali za Kombe la Afrika. Nawapongeza pia wanamichezo mingine waliopeperusha vyema bendera yetu katika miaka mitano iliyopita, hususan katika ndondi na ridhaa. Mheshimiwa Spika, kutokana na mchango mkubwa unaotolewa na wasanii na wanamichezo nchini, serikali imejipanga katika mwaka mitano ijayo kuweka mkazo mkubwa zaidi kwenye sekta hii ambayo ni sekta iliyowaajiri vijana wetu wengi. Sekta nyingine, Mheshimiwa Spika, tulizoshughulika na kutoa mchango kwenye ukuaji wa uchumi ni pamoja na ulinzi, sayansi na teknolojia, habari, misitu, ufugaji nyuki, mazingira na kadhalika. Kwenye ulinzi mathalani, tumeviimarisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la wananchi, jeshi la polisi, idara ya usalama, magereza, uhamiaji, zimamoto, TAKUKURU, mamlaka ya kudhibiti madawa ya kulevya kwa kuvipatia vifaa na zana za kisasa. Kwa upande wa sayansi na teknolojia, tumeanzisha vituo mahiri vya mafunzo kwa taasisi za elimu ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika kitaifa, kikanda na kimataifa kwa gharama ya dola za Marekani milioni 75. Taasisi hizo ni Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam itakayobobea katika TEHAMA na Taasisi ya Teknolojia ya Mwanza itakayobobea kwenye masuala ya ngozi, Chuo cha Taifa ya Usafirishaji kitakachobobea katika taaluma ya anga na Chuo cha Ufundi Arusha kitakachobobea katika nishati. Kwa sababu ya ufinyu wa muda sitaweza kuzieleza sekta zote. Itoshe tu kusema serikali imejitahidi kuimarisha sekta zote ili kukuza uchumi nchini. Mheshimiwa Spika, kutokana na hatua tulizochukua za kuimarisha sekta mbalimbali kiuchumi wa nchi yetu umeendelea kukua vizuri, ambapo kwa wastani katika miaka mitano iliyopita uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 6.9 kutoka ukuaji wa asilimia 6.2 mwaka 2015. Pato ghafi la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 94.349 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 139.9 mwaka 2019. Na hii ni kulingana na bei ya miaka husika, yani current prices. Hii sio tu imetufanya tuwe miongoni mwa nchi zinazokuwa kwa kasi kiuchumi, lakini imeifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 10 zenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika. Tumefanikiwa pia kudhibiti mfumuko wa bei kutoka asilimia 6.1 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa asilimia 4.4. Sambamba na hilo, akiba ya fedha za kigeni imeongezeka kutoka dola za Marekani milioni 4.4 zilizokuwa zikitosheleza kununua bidhaa na huduma kwa miezi 4.3 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.3 kwa mwezi Aprili 2020 ambazo zinatosheleza kununua bidhaa na huduma kwa miezi 6.2. Kiwango hiki ni zaidi ya lengo lililowekwa kwenye East Africa Community ambayo ni miezi 4.5 na ni zaidi ya lengo lililowekwa na nchi za SADC ambayo ni miezi 6.
Kwa upande wa mapambano dhidi ya umaskini, umaskini wa kipato umepungua hadi kufikia asilimia 26.4 mwaka 2017-14. Na kwa lengo la kuendelea kupambana na umaskini, mwezi Februari 2020 tumezindua kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF, ambao utagharimu shilingi trilioni 2.032. Kuhusu kukabiliana na tatizo la ajira, kupitia jitihada zilizofanyika ikiwemo utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo ambayo nisingependa kuitaja hapa, tumefanikiwa kutengeneza ajira zipatazo milioni 632,299. Kati ya ajira hizo milioni 1,975,723 zimezalishwa na sekta rasmi na ajira milioni 456,576 zimezalishwa na sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni kwenye nyanja ya sheria na utoaji haki katika kipindi cha miaka mitano iliyopita. Katika nyanja ya sheria tumejitahidi sana kupunguza vitendo vya rushwa, ucheleweshaji na ubambikaji wa kesi pamoja na tatizo la mlundikano wa wafungwa. Mathalani, ili kukabiliana na tatizo la ucheleweshaji wa kesi, serikali iliteua majaji 17 wa mahakama ya rufani na majaji 52 wa mahakama kuu na kuajiri watumishi wa mahakama 859 wakiwemo mahakimu 396. Aidha, tumejenga mahakama kuu mpya mbili kwa mkoa wa Mara na Kigoma na kukarabati nyingine 4 Dar es Salaam, Mbeya, Shinyanga, Sumbawanga, na tumejenga pia mahakama za hakimu mkazi 5, mahakama za wilaya 15 pamoja na mahakama za mwanzo 18. Na hali kadhalika tumeanzisha mahakama za kutembea, yani mobile court, ambayo imeanza kufanya kazi kwenye mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Mwanza, na mpaka mwezi Machi 2020 ilisajili mashauri 337 na kusikiliza mashauri 274. Nampongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kazi kubwa. Na naipongeza pia mahakama kwa kuchukua hatua za kupunguza mrundikano wa kesi, ikiwemo kuimarisha matumizi ya TEHAMA ambayo sio tu imeharakisha uendeshaji wa mashauri, lakini pia imepunguza tatizo la rushwa kwa watumishi wa mahakama. Vile vile katika jitihada za kukabiliana na tatizo la ucheleweshaji wa kesi, nilisaini hati ya kuimarisha ofisi ya mwanasheria mkuu na ofisi ya taifa ya mashtaka na pia kuanzisha ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Uwekaji saini ya hati hiyo umeongeza tija na kuleta ufanisi mkubwa katika usimamizi na uendeshaji wa mashauri mahakamani na pia kwenye mabaraza ya usuluhishi ndani na nje ya nchi. Zaidi ya hapo, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita tumewasamehe wafungwa 42,774. Tumewasamehe wafungwa 42,774 waliokuwa wakitumikia vifungo mbalimbali na hivyo kupunguza mlundikano magerezani. Aidha, katika zoezi la ukaguzi na kusikiliza changamoto za wafungwa na mahabusu, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imewafutia kesi mahabusu 2812. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Juma, Mheshimiwa Jaji Kiongozi Ndugu Feleshi, waheshimiwa majaji wengine, Mahakimu, mwanasheria mkuu wa serikali, mkurugenzi wa ofisi ya taifa ya mashtaka pamoja na wakili mkuu wa serikali kwa kuimarisha mfumo wa utoaji haki nchini ambao umesaidia mafanikio haya makubwa. Pia nawashukuru watumishi wote wa mahakama na ofisi ya AG kwa kazi nzuri, bila kumsahau AG ambaye pia ni mbunge. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshughulikia pia kero mbalimbali za wananchi, hususan wakulima, wavuvi, wafugaji, wafanyabiashara, wafanyakazi, wajasiriamali na bila kusahau migogoro ya ardhi. Kwa upande wa wakulima, wavuvi, wafugaji na wafanyabiashara, kama nilivyosema awali, tumefuta takribani tozo 114 zilizokuwa. Tozo hizi zilikuwa zikikwamisha shughuli zao. Kwa wafanyakazi tayari nimeshaeleza kuhusu upandishaji vyeo na malipo ya madeni mbalimbali. Zaidi ya hapo, tumepunguza kodi ya mapato kutoka 11% hadi 9% na kulipa deni la shilingi trilioni 1.2 ambalo serikali ilikuwa ikidaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii, na hivyo kuwezesha wastaafu kuendelea kulipwa mafao yao. Kwa upande wa wajasiriamali wadogo wakiwemo wamachinga na mamalishe, wanaendesha na waendesha bodaboda na bajaji, tumejitahidi kuwawekea utaratibu mzuri wa kuendesha shughuli zao bila kubugudhiwa na kupatiwa vitambulisho maalum vilivyotolewa kwa gharama nafuu. Mwaka jana 2019, jumla ya wajasiriamali wadogo 1,591,085 walipatiwa vitambulisho hivyo na hivyo kuwafanya waondokane na usumbufu uliokuwepo. Mtakumbuka zamani kabla ya utaratibu huo kuanza, wajasiriamali wadogo wadogo walikuwa wakibugudhiwa sana, hasa mgambo, ikiwemo kuwanyang'anya mali zao. Hivyo kwa kuanzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho hivyo, tumedhihirisha kuwa serikali ya awamu ya 5 iko kwa ajili ya wanyonge sambamba na Mheshimiwa Spika, sambamba na kutoa vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo, tumetunga sheria yenye kuzitaka halmashauri zote kutenga 10% ya mapato yao kwa ajili ya kutoa mikopo isiyo na riba kwa wanawake 4%, vijana 4% na walemavu 2%, ambapo hadi mwezi Machi kiasi cha shilingi bilioni 93.2 kilikuwa kimeshatolewa. Mheshimiwa Spika, kero nyingine tuliyoshughulikia ni ya migogoro ya ardhi. Baadhi ya hatua tulizochukua ni kuanzisha ofisi ya ardhi kwenye mikoa yote ambayo sasa huduma zote za upangaji, upimaji, umilikishaji na uthamini pamoja na usajili wa hati, nyaraka na ramani na michoro zinapatikana katika mikoa husika. Hii imeongeza kasi ya urasimishaji makazi ya wananchi na pia utoaji hati. Jumla ya maeneo ya viwanja yaliyorasimishwa ni 764,158 na tumetoa hati miliki za kimila 515,474. Na kubwa zaidi ni uamuzi uliofanywa na serikali wa kuvirasimisha vijiji 920 kati ya vijiji 975 vilivyokuwa kwenye maeneo ya hifadhi. Hii imesaidia sana wananchi waliokuwa wanaishi kwenye maeneo ya hifadhi sasa waishi salama kwa raha kwa kufanya kazi zao.
Kurasimishwa kwa vijiji hivyo 920 imesaidia kuondoa migogoro kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeimarisha pia uhusiano na ushirikiano na mataifa ya nje pamoja na taasisi za kimataifa. Hii ndiyo sababu tuliweza kuwapokea viongozi wa nchi na taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo Vietnam, India, Uturuki, Afrika Kusini, DRC, Ethiopia, Misri, Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Uganda, IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, IFAD na kadhalika. Katika kipindi hicho pia, Mheshimiwa, tumefungua balozi mpya 8. Balozi hizo ni Algeria, Cuba, Israeli, Korea, Qatar, Namibia, Sudani na Uturuki. Aidha, nchi mbili, Ethiopia na Poland, nazo zimefungua balozi zao hapa nchini. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Spika, tunaendelea kushiriki katika shughuli na mipango mbalimbali ya kimataifa ikiwemo ulinzi wa amani, ambapo kwa sasa tuna askari wapatao 2303 katika nchi ya DRC, Jumuiya ya Afrika ya Kati, Lebanoni na Sudani Kusini. Zaidi ya hapo, nchi yetu imeaminiwa kuongoza jumuiya mbili za kikanda, Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia 2016 hadi 17 na pia kuongoza SADC kuanzia mwezi Agosti 2019 hadi mwezi Agosti 2020. Na pamoja na mafanikio tuliyopata katika kuongoza taasisi hizo, ni kuzishawishi pia nchi wanachama kuridhia lugha ya Kiswahili kutumika kwenye taasisi hizo. Haya yote ni mafanikio tuliyoyafanya. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 151C ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 na 2020, Chama cha Mapinduzi kiliahidi, na napenda kunukuu, kusimamia azma ya serikali kuhakikisha majengo yote ya wizara za serikali yanajengwa Dodoma badala ya Dar es Salaam. Mwisho wa kunukuu. Ninayo furaha kubwa kuliarifu bunge lako tukufu kuwa ahadi hiyo tumeitekeleza. Na tumeitekeleza sio tu kwamba majengo ya wizara zote yamejengwa Dodoma, bali serikali yote tayari imeshahamia Dodoma, ambapo tarehe 13 Aprili 2019 nilizindua mji wa serikali pale Mtumba. Hii ina maana kuwa tumetekeleza ahadi yetu zaidi ya tulivyoahidi. Nina imani kwa kutekeleza ndoto hiyo iliyodumu kwa miaka 47, na sio tu tumemwenzi baba wa taifa, lakini pia wajumbe wa mkutano mkuu wa halmashauri wa tano uliofanya uamuzi wa kuihamishia makao makuu nchi yetu.
Yajayo.
Uamuzi huu, Mheshimiwa Spika, ulifanyika mwaka 1973. Hivyo naamini Mheshimiwa Spika utanisamehe nikisema kwa mbali CCM oye.
C M C C.
Mheshimiwa Spika, asanteni waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nachomekea tu hapa, Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kifupi sana, haya ni baadhi tu ya mafanikio tuliyoyapata. Lakini kama nilivyosema awali, tumefanya mengi sana ambayo kama ningeamua kuyaeleza yote hapa tunaweza kukesha. Kwa bahati nzuri, Watanzania wengi wameona na wanayajua. Hivyo nina imani kubwa kwamba Watanzania wataendelea kutuamini na kutupa dhamana ya kuongoza nchi yetu katika vipindi vingine vijazo. Na binafsi naamini kutokana na misingi imara tuliyoweka ya ukuaji uchumi pamoja na uzoefu mkubwa tuliopata, endapo wananchi wataendelea kutuamini na kutuchagua kuongoza nchi yetu katika miaka 5 ijayo, tutafanya mambo mengine makubwa zaidi. Na tutakapoyafanya hayo mambo mengine, tutakuwa tumetimiza ndoto na dhamira yetu ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati wenye kuongozwa na viwanda pamoja na huduma za jamii ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, zilijitokeza pia baadhi ya changamoto. Kama ujuavyo, hapa duniani sio rahisi kufanya jambo lisikumbane na changamoto ama vikwazo. Hivyo basi sisi pia katika miaka hii mitano tumekumbana na changamoto zingine kubwa, zingine ndogo ndogo. Lakini kubwa zaidi ni kuibuka kwa ugonjwa wa homa ya mapafu uliosababishwa na virusi vya korona. Napenda nitumie fursa hii kulishukuru sana bunge hili tukufu kwa kupitisha azimio la kunipongeza. Japo ukweli pongezi hizo zinastahili Watanzania wote. Lakini pia pongezi hizo zinastahili bunge hili, kwani pamoja na hofu kubwa iliyokuwepo na iliyokuwa imetawala, bunge hili liliendelea na vikao vyake kama kawaida. Mheshimiwa Spika, bunge hili kuendelea na vikao vyake kama kwa kawaida kwa lengo la kuwatumikia Watanzania, ingawa nafahamu wapo wachache waliokimbia na sijui kama wamesharejea. Lakini niseme tu kwamba kukimbia halikuwa jambo sahihi, kwa sababu matatizo au changamoto hazikimbiwi. Kukimbia changamoto ni ishara ya udhaifu, lakini pia ni ishara ya woga, lakini pia ni ishara ya kutokujiamini. Siku zote njia sahihi ya kukabiliana na matatizo ni kukabiliana nayo, na hii ndiyo sababu sisi tuliamua kukabiliana na ugonjwa wa korona huku tukiwa tumemtanguliza Mwenyezi Mungu, na kwa kufanya hivyo Kwa kufanya hivyo tumeweza mpaka sasa hivi kutatua kwa kiasi kikubwa. Sio tu kufanikiwa kushindwa ugonjwa huo, lakini pia kupunguza athari zake zikiwemo athari za kiuchumi. Kama mnavyofahamu, Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha Duniani yamebashiri kwamba asilimia 60 ya nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara zitashuhudia ukuaji hasi, yani negative, wa uchumi mwaka 2020. Hata hivyo, sisi Tanzania, kutokana na hatua tulizochukua, uchumi wetu hautakuwa kwa negative. Utaendelea kukua vizuri angalau kwa asilimia 5.5 au zaidi.